Wamesogezewa pale na Azam, Yusufu kawasogezea nani? Kawasogezea na Dube. So na mikataba yao ile ya miaka 10 lazima Yanga ionekane nzuri nzuri ili vingamuzi vifanye kufanya nini, kuuzwa.
Hizo za
Kwa hiyo kuna kusajili afu kuna kusogeza. Simba tumesajili. Wao wamefanya nini? Wamesogeza. Kwa hiyo sisi hatusogezi, sisi tunasajili. Na ndio maana tumevunja nini? Mikataba. Kwa hiyo tofautisha. Wachezaji wa umri wa Simba waliokuja kusajiliwa Simba kwa umri wao, ina maana ni wachezaji ambao wanahitaji kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini kuna wachezaji wamesajiliwa na upande wa pili. Hawa ni wachezaji ambao tayari washafanya nini? Washamaliza. Nowhere to run. Hawana sehemu ya kufanya nini, ya kwenda. Yaani wanacheza just for fun, just for nini? For life. Kwa ajili ya kutengeneza yao. Sio tena kwa ajili ya kutoka Yanga waende timu nyingine. Umeelewa? Kwa sababu gani? Umri wao ushaenda. Hivi nikuulize, Chama miaka 36 sasa hivi anacheza mpira ili aende wapi?
Ili apate mafanikio yake.
Mkataba wa mwisho wa Chama ni ule aliouzwa Berkane na Simba. Na akaenda kule akafeli.
Kwa maana sasa hivi shughuli hamna kabisa.
Umeelewa? Biashara imeisha. Ndio msimu wa mwaka jana sisi tulikuwa mwaka jana sisi kilichotusababisha tuwe na commitment mbovu.
Lakini moja kitu
Wachezaji washindwa kujituma kwa sababu nowhere to run, hawana sehemu ya kwenda. Saido anacheza mpira ndio wapi? Chama anacheza mpira ndio wapi?
Lakini hapo kwa Chama, moja kati ya interview ambayo amefanya siku kadhaa nyuma, rais wa klabu Young Africans alisema Chama yeye ndo alimfuata na kumwambia kwamba anahitaji amalize karia yake katika kiwango kikubwa, kiwango kizuri. Ndio maana akamleta Young Africans.
Amemalizia hiyo kauli, amehitaji aje Yanga aje kumalizia nini?
Amalize karia yake kwa
Amalize karia yake, si ndio? Maana yake amesha, si ndio ninachozungumza mimi kwamba wamesha maliza. KHALID AUCHO leo anacheza mpira ndio wapi? KHALID AUCHO kashazunguka Misri, si Tunisia, mpaka India.
Bado anaonekana na kichafua kweli kweli. Anaonekana
Mpira wa sasa hivi ni vitu hivyo. Commitment, space na time. Na ukitaka kujua kwamba umri unamata kwenye mpira, angalia ile mechi ya dabi ya Ngao ya Hisani.
Ukiwa na maana
Waliokuwa wanainuliwa ni kina nani? Unakumbuka KHALID AUCHO alipewa kadi ya njano? Wewe unakumbuka, kumbukumbu yako inakupa KHALID AUCHO alipewa kadi kwa sababu gani?
Alionekana kumvuta,
Alimvuta Deborah Fernandez nini? Jezi. Ukimwona mchezaji mpaka anavuta jezi, maana yake nini? Kazidiwa. Chama juzi hapa na wale watoto wa Kagera. Si alipewa kadi ya njano? Alipewa kwa sababu gani? Dogo yule ana miaka 20. Kamzunguka Chama tayari anaondoka Chama, wewe usimtanie, kamkamata nini? Umeelewa?
Hiyo tafsiri ni nini jibu?
Kuna klipu nyingine Aziz Ki anafanya kwenda kuinuliwa na Karabuna nani? Na Shemalo Nishondo anamuinua, inuka, mpira hujaisha, twende. Pacome anainuliwa. Dickson Job ilitangulizwa moja na Mukwala. Dickson Job alitambaa mpaka Mukwala kaingia ndani ya box, ni ujinga wake tu, kashindwa kupiga minus. Lakini Dickson Job alitambaa. Kwa hiyo ile ndo maana halisi ya kasi na nini na umri. Yaani akili za wachezaji wa Yanga zinataka, lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Na ndio maana hata mechi ya Kagera umeiona wameshinda, lakini ile ni sawasawa na mganga anaoenda kumtoa jini kwa kiti.
Hiyo na maana
Jini akishatoka tu kiti anazimia, mganga chali. Ndio ile mechi. Umeelewa? Yaani jini ametoka, lakini kiti kazimia na mganga naye mauti umemkuta.
Hiyo timu ambayo unaizungumzia GB ndio timu ambayo inaonekana wachambuzi wengi wanaipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa msimu.
Unajua hawa wachambuzi wetu ndio hawa waliosababisha Azam watolewe. Wewe unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu
Simba wakati anakutana na APR, umeelewa? Anamfunga 2-0. Wachambuzi wote wakasema kwamba Simba amebahatisha. Kwanza mechi ni bonanza, alafu pili Simba amebahatisha kwa sababu Simba ndio kwanza inaungaunga, inajitafuta, haina muunganiko. Azam ile scenario wakaeka wapi? Wakaeka kichwani kwamba APR mbovu. Umeelewa? Kilichotokea Azam yupo shindano sasa hivi. Katolewa na nani? APR, ambayo APR huyo uliambiwa nani? Mbovu. Chambuzi ukizungumza sasa harakati za ubingwa wa Yanga na nani? Sina Azam. Simba hayumo, si ndio? Lakini Simba akakutana na APR akamfunga 2-0. APR amekutana na huyo anayeambiwa yeye ni bora. Ana wachezaji kutoka Colombia, sijui wapi Brazil. Mwisho wa siku wameshinda kigoli kimoja cha mdondo hapa cha penalti, wameenda kule wamepigwa chuma 2-0. Umeelewa? Wachambuzi hawa wanaendelea tena, wameenda kumponza Namungo. Simba anacheza na Tabora, anafungwa 3-0. Akasema Simba bado muunganiko, anamfunga Tabora, Tabora mbovu. Umeelewa?
Benchi la ufundi la Namungo linachukua ile scenario inaiweka wapi? Kichwani. Kwamba Simba mbovu imeifunga Tabora, Tabora ni mbovu kafungwa na Simba mbovu. Namungo anaingia anapigwa chuma ngapi? Tunakuja tunakutana tena na Fountain Gate. Fountain Gate anachezea chuma 4 na anapigwa mpira mwingi. Tukaambiwa Fountain Gate naye wabovu. Fountain Gate anakutana na Namungo, na Mungu amebeba scenario ile ile. Simba mbovu imeifunga nani? Fountain Gate nao wabovu. Namungo kafa ngapi? 2-0. Kwa hiyo Simba jinsi ilivyo ni sawa, ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Yaani unapozungumzia philosophy, mafilosofi wamegawanyika sehemu mbili. Kuna maidealist alafu kuna materialist. Maidealist wanakuambia everything by faith. Kila kitu kinaenda kwa imani. Lakini materialist anakuambia everything by practical. Kila kitu you must show. Lazima uonyeshe umefanya nini.
Ni kitu ambacho nyinyi mnaonyesha.
Umeelewa? Ndio Simba. Kwa hiyo Simba ni materialist, sisi sio maidealist. Hatuchezi kwa nadharia, sisi tunacheza kwa vitendo. Kwa hiyo wewe ukija ukizungumzia Simba haijaungana, sisi tunakuonyesha bwana, Simba haijaungana ndio hii. Unachezea chuma zako 4, 3, unakaa pembeni. Ligi tunaongoza, tuna pointi 6, goli 7. Mchezaji bora tumechukua sisi ambaye ni Jean Charles Ahoua wa mwezi. Kocha bora wa mwezi tumechukua sisi ni Fadlu Davids. Umeelewa? Ukija mfungaji bora mpaka sasa hivi top scorer anayeongoza ni yuko Simba ambaye ni mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote kwenye ligi ya Tanzania na miaka 18, Valentino Mashaka.
Lakini mtani anasema kwamba pengine kuongoza kwenu, kufanya vizuri kwenu ni kwa sababu yeye hajacheza mechi zake zote za ligi.
Tufanye anaenda kucheza mechi ya pili ili akae pale juu, si tushuke. Anatakiwa ashinde goli ngapi?
Hesabu za haraka haraka ni kama goli 6.
Anatakiwa ashinde 6. We tangu Yanga uijue hii misimu ya uwekezaji, Yanga alimfunga nani goli 6 kwenye ligi?
Aliishia 5 kwenu.
Umeelewa? Hajawahi kumfunga mtu 6, lakini Simba ingekuwa ndo Simba kumfunga mtu 6 kawaida. Tushamfunga Prison goli 6. Tushafunga Mtibwa chuma 5. Tushamfunga Ruvu Shooting goli 7, tushamfunga 8. Tushamfunga Coast 8. Simba ya uwekezaji. Lakini Yanga hii pamoja wanasema ni bora, haijawahi kumfunga mtu goli 6. Hizo 5 zenyewe lazima kutakuwa na utata.
Ameshinda kwenye ligi ya mabingwa.
Kuna mambo amefanya nini? Yanatumika.
Alishinda kwenye ligi ya mabingwa goli 6.
Nani?
Ameshinda dhidi ya Vita.
Kwa hiyo tunazungumzia klabu bingwa, tunazungumzia nani? Ukienda kwa klabu bingwa Simba ndo ana hatari. Yaani ukija kwenye rekodi za klabu bingwa, timu ambazo zinaongoza kwa kufunga magoli mengi tena kwenye makundi. Yanga kwenye makundi kashawahi kumfunga mtu goli 5? Kashawahi? Tangu izaliwe haijawahi. Simba kwenye makundi kashamtia mtu chuma 7, kashamtia mtu chuma 6, kashamtia mtu chuma 5, chuma 4, chuma 4. Tena timu kubwa, sio ndogo. Simba ameshamfunga 7 Uloya. Uloya kipindi kile ilikuwa inashika nafasi ya 7, si nafasi ya 6 barani Afrika. Kwa sababu Uloya alikuwepo kwenye zile timu 8 yupo. Ila walitolewa kutokana na hawajakidhi vigezo kuhusu zile masuala nini, vigezo vya nini vya kucheza African Football League. Walikuwa wanashika nafasi ya 6, anakutana na Simba anachezea chuma 7 bila. Mpaka wakavunja kikosi. Timu ikavunjika ile. Kila mtu alitimuliwa kwake na yule bosi. Timu ya kwanza kwenye makundi inayoongoza kwa rekodi za kafu ni nani? TP Mazembe alimfunga US Monastir goli 8. Wa pili Simba amemfunga Uloya goli ngapi? 7. Sema Monastir na Uloya vitu vili tofauti. Monastir hata kwenye 20 bora hayumo. Lakini Simba amemfunga timu ya kafu ambayo iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 6 barani Afrika wakati anakutana na Simba msimu wa juzi. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ndio timu pekee iliyoweka rekodi ya kufunga goli nyingi katika timu ambazo ziko ndani ya 10 bora nini ya CAF, ni Simba peke yake. Kwa Simba ameweka rekodi nyingi. Simba mpaka leo ana rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa duniani.
Rekodi ipi hiyo?
Umeelewa? Simba anapigwa chuma 4 na Mufulira Wanderers hapa. Simba anaenda kufanya comeback ya goli 5 bila ugenini. Nitajie hiyo timu duniani, sio Afrika utawaonea, duniani nitafutie. Kwenye ligi 5 bora zile, nitafutie timu iliyofanya comeback ya goli 5 ugenini. Yaani upigwe chuma 4 kwako, wewe ndo kafunge goli ngapi? 5 ugenini bila. Yupo. Simba ndio timu pekee iliyotoa mchezaji aliyofunga hat-trick kwenye hatua za mtoano, yani robo finali, Abdalla King Kibadeni. Mpaka leo hii yani kafu tangu ianzishwe mpaka leo haijatokea. Umeelewa? Zambia na Mufulira Wanderers anapiga chuma hizo. Chuma 3. Mchezaji mfupi mdogo Anapiga hat-trick mechi ya robo finali, haijawahi kutokea mpaka leo. Simba ndio timu pekee iliyoweka rekodi ya kumtoa golikipa anadaka penalti mbili katika mechi. Simba na ASEC Mimosas. Aishi Manula huyo. Hakupata penalti mbili ASEC kwao. Zote kafanya nini? Simba ina rekodi nyingi za ajabu. Umeelewa? Yaani Simba ina rekodi nyingi za ajabu. Na ndio timu pekee imesustain katika hivi vilabu ambavyo viko media team kusustain misimu 6 mfululizo. Akiingia makundi lazima aende wapi? Aende robo. Ukimtoa National anakuja Simba.